Wavulana 131 na wasichana 162 amini 63, jumla 294 na sawa na asilimia 99.3 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani wa darasa la saba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikupongeze. Mwaka jana tulifanya sherehe ya namna hii na wewe ulikuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu ile, uliweza kutupatia mabati 100 na yale mabati yaliweza kusaidia katika shughuli zetu za maendeleo kwenye kata yetu ya Dunda, na mgawanyiko wake tuliugawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, yale tuligawa mabati 60 kwa shule ya Kaole. Lengo ni kukarabati madarasa ambayo yalikuwa yanavuja. Mabati 20 tumepeleka Mgaruku, na lengo ni kuongeza jitihada ya wazazi wa choo, vyoo vya wanafunzi matundu 6, na mabati 20 tumepeleka shule ya Mwanamakuka kwa ajili ya ukarabati ya madarasa ambayo yalikuwa yanavuja pia, kwa lengo la kufanya shule zetu zote za kata Dunda kuwa bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, ondelea mbali ya vifaa vile ambavyo umetukabidhi pamoja na pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na ujenzi wa hosteli ya wasichana. Nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti aliweza kuzungumza na aliweza kuongea azma yetu au kata yetu ya Dunda, lengo huku chini huku tunafanya vizuri, lakini wanapoenda sekondari hususan kina dada au wasichana wanapata changamoto ya hosteli. Shule yetu ya sekondari ya Dunda Sekondari ina changamoto ya hosteli. Nakumbuka tulinong'ona kidogo, uliniahidi kokoto, lakini lengo lile bweni au hosteli tuimalize kwa wakati, ili hawa watoto wanapofaulu kwa wingi wakienda kule wakute mazingira mazuri ya kusomea, hususan kwa wasichana. Elimu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kukushukuru na nitoe pongezi kubwa kwenye ofisi yako ya wazazi kwa ushirikiano ambao unatupa. Nimshukuru sana katibu wako, katibu wa wilaya, nimshukuru na viongozi na kamati ya utekelezaji na sekretarieti ya wazazi kwa ushirikiano ambao wanatupa kwenye kata yetu ya Dunda, hususan kwenye kusimamia jambo la elimu. Elimu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo hili la upande wa hosteli kwa Dunda Sekondari wapo waliotusaidia ni wengi, lakini bado nguvu ni ndogo. Mheshimiwa, naomba kwa heshima na taazima nijaribu kuwataja wachache, ingawa ni wengi wanaendelea kuchangia. Wapo vikundi vya ujasiriamali waliweza kutusapoti mifuko ya simenti. Yupo mjumbe mzito wa wazazi mkoa na wilaya, sekretarieti, dada yangu Mariam Mkali aliweza kutusapoti matofali 2000, naomba tumpongeze. Lakini tumpongeze pia aliyekuwa DC Majidi Mwanga aliweza kutusapoti kokoto pamoja na matofali, tumpongeze. Niwapongeze wenyeviti wa vitongoji ODC ya kata Dunda waliweza kuchangia hela ya fundi 1,600,000, tuwapongeze. Pia tuwapongeze kamati ya siasa ya kata Dunda waliweza kusapoti mifuko ya simenti 10, naomba tuwapongeze. Lakini vipo vikundi ambavyo vimesapoti nondo 20 na wametukabidhi, tuwapongeze. Tupongeze ofisi ya Mheshimiwa Mbunge Alhaji Shukuru Kawambwa kwa sapoti yake kubwa kwa kutuchangia mifuko 100, tumpongeze. Tupongeze mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya kwa nafasi yake aliweza kutusapoti matofali, tumpongeze. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimpongeze Mheshimiwa diwani mwenzangu wa viti maalum Aliweza kutusapoti kisima kwa ajili ya maji eneo la hosteli pale. Tumpongeze kwa hilo pia na tupigie makofi. Nakushukuru dadangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wapo wengi kama nilivyokuambia, lakini nimpongeze zaidi ndugu yangu, dada yangu, mlezi wetu wa elimu, afisa taaluma wilaya, aliweza kutushauri na ameweza kutusapoti mambo mengi, na aliweza kusapoti kwa asilimia kubwa. Tumpongeze, asante sana. Mgeni rasmi, lengo tu kubwa tulikaa na tunashauri na tunakuomba kama utakupendeza Mheshimiwa, ile bweni tukukabidhi hata likisha, basi sisi wenyewe tumeridhia tuliite Mlawa Dormitory. Lengo ni kukuenzi na mchango wako ambao unauelekeza kwenye hosteli ile ukawe na thamani kwa wanafunzi hao. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Dunda tuko vizuri na tuko vizuri kwa sababu ni miaka mitatu mfululizo tunaongoza kuwa nafasi ya kwanza kwa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Niwapongeze sana sana walimu wa kata ya Dunda. Naomba tuwapongeze walimu jamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa walimu wanajitolea muda mwingine hata sio wa kazi kwa ajili ya watoto wetu, na wameenda mbali Mheshimiwa. Hawa walimu wanawafuata watoto watoro majumbani, ambao kazi ile ingeweza kufanywa hata na sisi viongozi wa mtaa na wengine, lakini wanafanya walimu, lengo kuhakikisha elimu inakuwa bora kwenye kata yetu. Niwashukuru sana walimu wa kata ya Dunda kwa ujumla wenu. Lakini pia na kamati za shule zote kwa ushirikiano ambao wanaonyesha kwa walimu, wamekuwa chachu ya mafanikio kwenye kata yetu kutoka kata ya Dunda. Niwapongeze sana viongozi wa kamati za shule, Mungu atawalipa. Lakini niongeze tu kwa kuwapongeza wazazi. Najua elimu kama alivyosema katibu wangu wazazi, tukisema elimu kazi ya nani? Elimu elimu alikuwa anamaanisha yeye ni mzazi. Lakini pia niwashukuru wazazi wa kata ya Dunda kwa ushirikiano wanaonyesha kwa walimu na sisi viongozi kwa kushirikiana kwa pamoja. Ndio maana leo tupo hapa tunaendelea kusema asante na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya ambayo tunayapata kutokana na elimu kwenye kata yetu ya Dunda. Mungu atawasaidia na Mungu atawalipa wazazi wote. Elimu.